We, watu wa Muranga, mko fiti? Hebu niwaulize, ati mlichagua women rep wenu Betty bila manifesto? Yaani ati nyinyi mlimwangalia tu hivi mkampenda tu mkaamua mumchague. Na basi kama mlimchagua bila manifesto kulingana na vile yeye anasema, mbona basi inakaa ni kama mna rebel against yeye? Si hata hiyo mwaka ingine kama mnampenda, uwanga ni mbaya. Sasa nacheki Betty alikuwa pale hivyo kwa Kogi's Corner, big up Kogi mazee. Na alikuwa anamuuliza maswali kadhaa kuhusu ile tour yenye Amri Jeshi alifanya pande za Mount Kenya hiyo sani last week. Na kitu ya kwanza alikuwa anamuuliza ni story ya watu kupigiwa makelele kama akina Kimani Ichung'wah, akina Faith Gitau. Sasa ukisikiza Betty vile ana explain, anasema that hata ukienda kuwatch futa, wale maplayers wenye wanapigia ngoma kelele mingi sana sana inakuanga ni ma strikers, unanipata? So inamaanisha that akina Kimani Ichung'wah na akina ule women rep wa huko hivyo pande za Nyandarua wenye walikuanga booed, inamaanisha that kulingana na Betty hawa ndio ma strikers. Na ndio jue ni wanoma. Betty alisema that hata Kimani Ichung'wah akaweza jitoa hiyo pande yenye yako akuje hii side nyingine, bado tutamshangilia the same. Mbona? Because yeye ni striker. Sasa wewe hujasikianga ati huyu Faith, huyu mwenye anafaa kukua, huyu mwenye ni women rep wa pande za Nyandarua mwenye alipigiwa makelele, ati amini usiamini, ati kumbe yeye anataka kukua governor. Unanipata? Sasa watu wengine wakamtumia watu wakuje kumpigie makelele wenye pia wanataka kukua governor. Ikikam kwa story anaulizwa watu wa Mount Kenya walilipwa ama hawakulipwa. Yeye anasema kitu ya kwanza ni watu wa Mount Kenya kukaa ni kama wanasema wenyewe walilipwa. Hata viongozi wa Mount Kenya wenyewe kusema that watu wakikuja Mount Kenya walipwe, watokelezee nduru ni hii pesa, makofi ni hii pesa. Anasema that hao ni watu wenye wanafanya Kikuyu Nation inakaa kama watu wa cheap sana, but watu walilipwa ama hawakulipwa. Kulipwa usa ni Betty anabonga ni kitu ya kawaida kumobilize watu. Hata Betty mwenyewe alikuwa anasema kuna meeting fulani yenye alikuwa jana before aende kwa show, na alikuwa anasema pia alimobilize. So Amri Jeshi akitoa pesa kidogo ya mobilization, yeye haelewi kwa nini watu wanadhani ati ni kulipa ndio ile yenye analipa watu. Ikikam kwa story ya Embu, wale watu wenye walibuko hivyo pande za Embu, we macomrades wa Embu University, kumbe mlikuwa mboka. Juu kulingana na huyu Betty, huyu women rep huko hivyo pande za Murang'a, anasema ati Embu University wanafunzi waliendewa wakakuja wakaletwa, ati ndio bado wafanye hiyo kazi ya kupiga nduru. Swali ni moja kwa Betty, wewe yenye alikuwa anaulizwa sasa this time, sasa mkiingia kwa nini, mkitaka kuingia kwa uhusiano na Amri Jeshi, kuna haja yoyote yenu kuandikiana makaratasi mahali? Tunaona vile Gachagua anasemanga ile makosa bigi alifanya ilikuwa kuingia kwa a verbal agreement pamoja na Amri Jeshi. Lakini sasa Betty anasema kama tunaweza ongea na William Ruto na atusikie bila kuandikiana mahali, basi hii mambo ya kuja kuandikiana hii ni ya kazi gani hii ama ni namna gani? Aya, sasa hata ndio story yangu iko sasa kwa hizi story zote. Unajua Betty alikuwa anasema ati ukienda kuregister SHA usiende kusema we ni tajiri. Una get kama vile tulikuwa tuna register HELB alafu unalia shida, unalia shida ndio pesa itoke mingi. Sasa mimi nikashangaa kama SHA hii kulingana na huyu Betty, hii SHA ni ya maskini. Juu hivyo ndio vile alisema usiende kusema ati uko na gari, uko na nyumba, uko na hii. Na mimi nikashangaa kama hao wenye wako na hizi magari ndio wanalipia wale, kwani huyu mtu mwenye analipia wale akienda kudisclose aseme mimi niko na hii na hii, like mbona asilipiwe ati juu yako na uwezo? Uanga ni mbaya sana.